Wa Thamarat TV kwa mara nyingine tena katika ufuatiliaji lakini pia mwendelezo wa interview mbalimbali ambazo watu tunazifanya na wasanii wa waimba kaswida lakini pia wadau wa kaswida katika nchi ya Tanzania lakini pia na maeneo mbalimbali. Kama ulifuatilia interview ambayo tulifanya na Rahma Kigola na ulisikia mengi ikiwemo pia kusema kuwa msimamizi wake ni baba yake mwenyewe, na tumeamua kama Thamarat TV tumehakikisha kuwa basi pia baba mzazi ambaye pia ni mlezi na msimamizi wa kazi za Rahma Kigola tunapata kuzungumza naye na kuweza kuzungumza naye na kuhoja naye machache kidogo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za kazi?
Alhamdulillah, salama.
Wewe ni mlezi lakini pia mzazi wa Rahma Kigola, ikiwa pia ni msimamizi wa kazi hizo, Una manage vipi mwanao ikiwa wewe ni kama baba?
Ni kweli mimi ndio mzazi wa Rahma Kigola. Kazi zake za kaswida mimi ndio ambaye nasimamia katika kuhakikisha kwamba anatoa kazi nzuri ambazo wapenzi wa kaswida na ujumbe uliokuwa mzuri unawafikia na wanapata ladha ambayo inaweza hasa kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu wakipata ladha hizo wanaweza wakaingia huku ambao wale wasio kwa Waislamu kwa kupata ladha ya kaswida pia na mawaidha yanayotokana na kazi zangu ambazo nampa mwanangu.
Lini ambapo uligundua na uligundua vipi kama mwanao ana kipaji cha kuimba kaswida?
Niligundua takriban sasa miaka 2 nyuma huko, niligundua kwamba alikuwa tu akiwa madrasa, ambaye madrasa mimi naifundisha hapa nyumbani katika uimbaji wa kaswida zetu za dufu ya kawaida. Basi nimemsikia nikaona huyu anaweza akawa ni mwimbaji mzuri wa kaswida. Sasa nilipogundua hilo nikaona hapana, hebu nijaribu kwanza kumtengenezea kaswida. Je, anaweza? Alhamdulillah, nilipojaribu kumwimbisha kwa peke yake nikaona anaweza, kwa sababu kaswida tulizokuwa tukiimba tofauti na hizi ambazo sasa hivi zimeingia katika soko. Tulikuwa tukitumia sana dufu, lakini hizi za kurekodi za kaswida ambazo tumebadilika kidogo kama model ni za kutumia vyombo zaidi, vinanda, nai, lakini pia inapatikana na violin ambayo sisi tulikuwa hatutumii hizo. Baada ya kuja kugundua hilo, nikaona ni vizuri nimuingize katika kacha hii ya kaswida za mabadiliko kidogo, tukahama huko, kwa sababu kuna utofauti sana katika utengenezaji wa hizi kaswida. Nikaona sina budi nijaribu. Nilipomjaribu kaswida ya kwanza tu nikaona anaweza. Na kaswida ya kwanza ambayo ilikuwa imehiti vizuri kabisa ni Karibu Mgeni Wetu Mtukufu Ramadhani. Hii ameimba vizuri kiasi kwamba na mimi nilijisikia raha sana. Nikaona kumbe huyu binti yangu anaweza. Alhamdulillah.
Rahma, ukiwa wewe kama mlezi, lakini pia katika interview ambayo tulifanya naye alitueleza kuwa hawezi kufanya chochote katika kazi zake, lazima wewe apate ruhusa kutoka kwako. Ukiwa kama mlezi, mzazi, lakini pia msimamizi, unahisi kuna vitu ambavyo anataka kuvifanya au pengine anataka kuingia katika management, kuna watu wanataka kumsimamia katika management nyingine, unahisi kama humnyimi uhuru?
Hapana, bado sijaingia katika mchakato huo na wala yeye hajaingia huko. Ndio tuko hivi sasa tunafanya fikra za kutafuta au management na nini, lakini namshukuru producer ambaye tunaye, anamsaidia sana hivi sasa. Yaani yeye producer wetu ndio ambaye amekuwa kama ni meneja wake hivi sasa. Unaona, kwa sababu naye niko karibu naye sana katika hii Madrasati Mu'min, yeye ni mdau huyo producer. Kwa hivyo anamsaidia kwa kila hali.
Nikiwa nikishirikiana naye nikimweleza bwana, tunafanya hivi tunafanya hivi, na yeye pia anatupa mwongozo, tufanye hivi tufanye hivi, mwisho tutafikia mahala atakuwa ni mtu wa kufahamika zaidi na kazi zake zitakuwa na faida juu yake mwenyewe.
Unahisi kuwa lini au mpaka afikie kiwango gani ndio unaweza ukamruhusu Rahma kuweza kujisimamia katika kazi zake, katika kufanya maamuzi pia katika kazi zake,
Kwa hivi sasa bado ninafanya subira kwa sababu tumetoa albamu ya kwanza. Hivi sasa ninatayarisha nyingine. Nikishapata albamu mbili tatu, sasa nitampa ruhusa ya kufanya yeye mwenyewe mambo yake na kujiamulia yeye mwenyewe mambo yake anavyohitaji. Basi mimi sasa naona sasa hapo panafaa kumpa ruhusa ili awe huru zaidi katika kazi zake.
akiwa yeye ni mshiriki pia katika kazi ambazo anazifanya, ukiwa wewe pia kama babake, inakuwaje katika upande wa kipato? Labda wakati kaswida msharekodi, pengine msharekodi pia video zimeingia sokoni, inakuwaje katika upande huo?
Upande huo ni kwa sasa bado hatujaingia sana sokoni, ila yule producer wetu ndio tumefanya kama ni meneja wetu hivi sasa, yeye ndo anasimamia hili jambo. Akishatengeneza, akisharekodi video, anajaribu kutafuta soko kidogo, na hivi sasa imekuwa soko kidogo gumu, lakini hivyo hivyo ameshajaribu kupeleka katika sehemu ya mauzo, amepata kiasi fulani hivi cha pesa, akamkabidhi naye mwenyewe, kwa sababu ni kama ni shirika yeye baina yeye na yule producer, na mimi niko kama ndio mtengenezaji wao wa mambo. Ushanifahamu.
Tumekusikia katika baadhi ya kaswida pia wewe kuweza kushiriki na mwanao. Labda kaswida ngapi ambazo tayari wewe kama mzazi, mlezi, lakini pia msimamizi umeshiriki na mwanao?
Kaswida nilizoshiriki na mwanangu ni kaswida mbili ambazo mimi nimeshirikiana naye. Tumsifu Tumwa Wetu, hii nimeshirikiana naye katika kuitikia, japo mimi kuitengeneza mimi, lakini nimeshiriki kuitikia. Na pia Chozi la Albino. Nasema Chozi la Albino halina mfutaji. Hii mimi nimeshiriki kuitikia pamoja na kuimba kipande kidogo katika kuweka ladha ile ya kaswida.
Kicho kipande hicho ni kipi bwana?
Hicho kipande kinasema: huruma tuwa huru mie, ukatili tusiwafanyie. Huruma tuwahurumie, ukatili tusiwafanyie. Kipande hicho mimi nimeshiriki kidogo, lakini katika uitikiaji ndio sana.
Tukiwa tunamalizia, una manage Rahma kama mwanao. Je, kama kuna watu ambao wanahitaji kuweza pia kupata management au usimamizi kutoka kwako, nafasi zipo au hakuna nafasi hizo?
Unajua sasa hivi kila kitu kiko wazi, na usipotoa nafasi huwezi ukatoka vizuri. Nafasi ipo kwa yeyote yule, akiona inafaa kufanya kazi naye binti, mashallah, hakuna mushkeli. Ruhusa mimi nimeshaitoa, ila kwa sasa ninajitahidi tu kumtangaza. Atakayeona kazi zake nzuri zaidi, basi ahlan wa sahlan, anakaribishwa.
Asante sana kwa hilo. Na mtazamaji wa Thamarat TV, huyo ni babake Rahma Kigola ambaye tumetoka kuhojiana naye katika mahojiano yaliyopita, na tumeweza kufahamu namna gani baba yake ambaye ni mlezi, lakini pia akiwa kama msimamizi wa kazi zake, namna gani ambapo anafanya kazi, lakini anamsimamia kwa namna gani. Lakini pia nafasi zipo kwa wale ambao kwamba wanahitaji kuweza kusimamiwa na babake Rahma, nafasi bado zipo, kwa hiyo mnakaribishwa. Mimi sina la ziada. Mustafa Mwana Ismaili, ukipenda niite mjukuu wa babu. Endelea kutazama Thamarat TV kwa mengi.